Kusema kweli mimi huwa na support William Samoei Ruto na mimi mpaka najiita Mluhya wa Ruto, lakini nataka niambie president wangu kitu moja ama mambo kadhaa. Nataka niambie Ruto akiwa pale State House ama akiwa pale Nairobi, sisi tuko hapa chini Uasin Gishu na katika hii nini constituency ya Turbo. Unajua sometime hata kama una support president, kama kuna kaukweli eri useme tu na ikutoke. Turbo, nataka niambie president, watu ambayo wako Turbo ama viongozi ambayo wako huku chini, hakuna kitu wanajua about shida za mwananchi. Example, tukikuja kama hapa Kapsaret, kuna mheshimiwa Oscar Sudi, kuna ma MCA wako chini yake, wale watu wako very organized. Sudi anajali watu wa pale Kapsaret, mpaka hata vijana aliwatafutia akawafanyia empowerment, akaempower vijana akawapea pikipiki, wengine wa magari akawapea, wamama wa nini wa biashara akawapanga. Lakini nikiangalia hapa Turbo, Mheshimiwa President, hakuna kitu hawa watu wenye wako hapa Turbo wamefanyia wananchi wa Turbo, hakuna. Na kama itaenda ifike mahali sasa kupanga siasa Turbo, uachane na siasa ya Turbo, sisi wenyewe wapiga kura tuamue. Usituamulie ati ni mumama ama sijui ni nani. Hapana, sisi wenyewe tunapitia shida Turbo, tutajua ni nani mwenye tunachagua, sababu hao watu hakuna kitu wanajali about mwananchi wa hapa. Sisi tuko hapa Huruma, tunapitia shida. Watu ambao wako ground, hao viongozi wote, hakuna mtu anajali mwananchi. Wananchi wanapitia maisha mengine magumu, na wewe president huko, watu wanapitia shida hapa chini mingi sana, na president, sisi tunaimba two term. Ni sawa naimba two term, lakini tuseme tu kweli president, nitaimba two term na nikufe njaa? Kusema tu kweli, inafika mahali hata kama tunakusifu tuseme tu kweli, tunakusifu president, lakini nimekuja kugundua watu ambao wanaimba two term sana Kenya, tunakufa njaa, tunahangaika. Ni sawa, unajua sisi ni wako, lakini tafuta mbinu kama hapa Turbo, president please, tunakuomba kuja ground, sikiza, ujue shida zenye tuko nazo. Tuko na shida mingi sana president. Hao watu hakuna kitu wanatujali, hakuna empowerment yoyote yenye huyu mama mwenye akapa Turbo amefanyia mwananchi wa hapa, hakuna. Wametuacha tu sisi, tuko tu tunarandaranda tu kama umbwa koka, hatujui tunaenda wapi. Tuko tu na sisi ndio tunapiga siasa hapa Uasin Gishu zaidi. Tunakusifu tu. Hata president, wacha tukwambie, kuuza jina UDA hapa imetupea gharama, lakini tunapita ndani hatuogopi. Lakini ikifika sasa kwa mfuko hatuna, so itamaanisha tutakuwa tunapiga two term na tunakufa njaa. President, kuja angalia Turbo, tunaumia. Huyu mama sisi tumeamua tumpeleke nyumbani, usikuje tuambie turudishe huyu mama, hapana. Huyu mama anatuua, tunakufa wakazi wa Turbo, tunahangaika. Huruma tuko na MC anatumaliza sasa, ndiye umbwa ingine chokora imetuua, tunahangaika. President, tafadhali tunakuomba, hata ukikaa pale, kuja ground, sikiza sisi tunaumia kwa njia gani, utusaidie president. Ni hivyo tu.
Jina ni Muluya wa Busia, kijana ya koti moja tuta, mwanzilishi wa movement ya koti moja tuta, bunge la mwananchi. Gavana, kusema ukweli, maisha yangu ni mbaya. Gavana, msimu ya mvua imerudi. Mimi sina pa kuishi, sina kazi, mimi nalala nje gavana. Lakini hapa kwa ground gavana, mimi nimekukufia gavana.
Lala nje kama rori.
Gavana, kusema ukweli, ground ni mbaya. Ground venye ni mbaya, lakini sisi tumeamua koti moja two term. Hao wangwana wengine walituongoza miaka 10, tukaongeza hii miaka 5. Sasa ndio mimi nikakuja nikasema hapana, hapa kwa bunge la mwananchi pia lazima tukue na koti moja movement ya two term. Gavana, mimi nakuanga hoka hii town. Jana jioni Kanjo ameshika switi zangu. Gavana, mimi hata sina pesa kuchukua hiyo switi.
Ulikula nyaunyo.
Walinipiga nyaunyo gavana, ni venye naweza toa hivi, lakini nikitoa ni kwa kamera gavana, niko mbaya. Kama zi wanabunge wenye unaona hapa gavana kunichangia, mimi sasa ningekuwa nalala nje. Gavana, ndio ulikuja na nguzo 10. Lakini kwa hatujui gavana, kwa sababu sisi ni Waluhya ama Wajaluo ama Wakisii, ndio maanake sisi haututambui kwa hii kaunti. Ukipita huku nje gavana, mimi penye napita kijana gavana, kijana gavana, kijana gavana mwenyewe anatembea akienda town na fare ni 20. Gavana, hata mimi yani gavana, mimi nikifika pale town kila mtu kijana gavana, kijana gavana, kijana gavana, kijana gavana, kijana gavana mwenyewe amefungiwa rent. Nikikuja hapa kwa bunge gavana ninaibika. Kijana gavana mwenyewe Mdomo imekauka. Kijana gavana mwenyewe hana chake. Ningekuomba gavana, koti moja nisaidie.
Saidia Mluya.
Mluya wa Busia anahangaika.
Kweli ya.
Gavana Munandi alipanda tu miti na pilo akalala, ukaita yeye kwa ofisi. Lakini kwa sababu mimi ni Mluya wa Busia, kila wakati nikienda Soi Mluya wa Busia, nikienda Nabukoi Mluya wa Busia, nikienda Kiplombe, nikienda Munyaka, kijana ya koti moja.
Umekufa na yeye. Jina koti moja.
Ukienda ziwa.
Lakini mimi gavana, hapana, koti moja niko mbaya.
Analala nje kama gani?
Nisaidie gavana, nisaidie.
Ndio
Saidia Mluya.
Gavana nisaidie. Gavana nisaidie ama asinisaidie?
akusaidie.
Gavana nisaidie ama asinisaidie?
Akusaidie.
Gavana nisaidie.
Akusaidie bwana.
Hata sasa gavana niko nafuliza. Nisaidie gavana koti moja. Asante sana.
Yaani unaimba tu tamu na kama nakusaidia bwana.
Bunge oye! Bunge oye! Nisiseme, nisiseme. Niseme, niseme. Kwa majina naitwa Kevin almaarufu kama Kemoda Huruma hii. Mimi ni kijana wa Huruma hii, nimelelewa Huruma hii, nimekulia hapa. Mimi hii neno la leo ninapeleka direct kwa Wanjohi, MCA wangu wa Huruma. Wanjohi, mimi ni kijana yako. Niliamka saa 8 ya usiku nikaenda Huruma Primary nikapanga laini kupigia kura, lakini tangia siku sijaona faida yoyote ambayo nilipiga kura. Nasikia tu kuna vijana wamepelekwa wapi, wamepelekwa mafunzo wapi, lakini mimi niko tu hapa, na mimi kwanza ni disable. Kama juzi juzi nimesikia watu wamekutana huko kwa chief, wameenda kuandikisha vitu wenye wanataka, bidhaa yenye wanataka, at least wasaidie kimaisha, lakini mimi sikupata hiyo ripoti. Nashindwa ni nani wanaenda huko Huruma, ni kwa chief huko wakiandikisha. Wanjohi, mimi nakwambia, naomba unisikie. Mimi kama kijana wako nahangaika Huruma hii, niko na familia, nasumbukana tao, kanjo wananisumbua, wananihangaisha, lakini wewe huko tu kama MCA wangu haunitetei, uniangalii, ili hali nikupigia kura 2022. Tafadhali, tafadhali Wanjohi, hii ripoti kufikia mimi nahangaika, niko na familia na unitazame, la sivyo tutakutana 2027 na tusilaumiane, tusilaumiane, tusilaumiane Wanjohi.
Si mbali. Si mbali. Ndio hiyo.
Wanjohi, tusilaumiane. Mimi kama kijana wa Huruma Kemoda, tusilaumiane.
Si mbali.
Inafika, inafika, tunakungojea Wanjohi.
Tunakungojea Wanjohi wewe. Tunakungoja.
Mimi kama kijana wa Huruma ninateseka sana, na nasikia wengine wanapata faida, sijui ni wagani wanapata faida kama disable.
Tunakungojea wewe.
Mimi ni disable, nahangaika, nafaitia familia yangu, sitembei na masahani huko nikiombaomba, lakini familia yangu inakula. Haujui vile wanahangaika, haujui vile wanaishi.
Hayo Wanjohi ni kwenda kwa marumu akikulana.
Na mimi nilikupigia kura, tukutane 2027 Wanjohi. Ni hayo tu.
Bunge oye! Bunge oye! Mimi langu nataka niambie maspirant wote wenye wanasimama katika hii nini yetu ya Turbo. Sisi kama bunge la mwananchi, unajua hapo nyuma nyuma mlikuwa mnakujanga ikifika wakati wa kura kama saizi, mnakuja mnachukua vijana wangu, wazee wangu, mnaenda mnawaweka kwa room pale, mnawaambia pangeni laini, mnawapea shilingi 50 50, 100 100. Lakini this round hiyo upumbavu yenye tulikuwa nayo tumeachana nayo. Sisi tumeamua hivi, ukitaka kusimama hapa, kuja katika bunge letu hapa la mwananchi hapa Nyathiru, ongelea hapa. Na mara hii si ati utafanya, fanya kwanza ndio tukupee. Sisi hatutaki ati nikipita kura nitawafanyia. Hiyo upumbavu sisi tumetoka. Maneno yako ukikuja hapa tuambie nataka kuchukua vijana wenu wawili niwapee kazi mahali.
Wachukue kwanza.
Nataka kupitia kwa nyinyi, nataka nifanye nini? Nilete hata kama ni pikipiki mbili tatu hapa, vijana wetu waanze kujifaidisha nayo. Si ati nikipita kura, sababu tumeona hii upumbavu sana mkitufanyia hii miaka yote. Mnakuja ukishapita unaenda kazi yako kama Wanjohi hapa, hakuna kitu Wanjohi anafanya. Ni kwenda kwa room kukulana na wanawake za watu. Hiyo ndio vitu Wanjohi anatufanyia. Saa hizi vijana wetu hao watu wote waliamuka mapema kupigia Wanjohi kura. Saa hizi nimeona after Wanjohi kupigiwa kura last, amekuja saa hizi sasa ndio nimeona Wanjohi anaitisha pale King'ong'o mkutano ya Waluya, anaenda kuwapeleka pale kuwanunulia chakula.
Busa.
What is that?
Madharau.
Hiyo upumbavu gani Wanjohi anafanyia Waluya? Kwani hata kama ni madharau Wanjohi unaweza fanyia hivyo Waluya? Badala ukuje useme Nataka Waluhya mkae chini niwatafutie kitu ambayo itakuwa itasaidia katika maisha. Hawa vijana wanahangaika, lakini wewe unawaita kwenda kuwapea chakula. Hiyo wenzangu, chakula itawasaidia? Chakula haiwezi saidia hawa watu. Hawa watu wanajituma wenyewe, wanataka kazi. Si ati kulifanyia ujinga ile vitu yenye unafanya. Badala pesa inatoka ya kuwafanyia miradi, wewe kazi yako ni kuchukua na kwenda kwa biashara. Wanjohi alikuwa ameenda biashara. Saa hizi sasa hii biashara imempisha pesa, amerudi ground. Wanjohi, wacha nikwambie. Alafu tena kuna kitu kingine Wanjohi ametufanyia. Wanjohi amehepa katika nini chama ya UDA, amehepa Jubilee, ameenda kwa chama yenye Waluhya wako Western. Ati sasa ndiye atushika akili. Wanjohi, sisi hautushiki akili. Sisi si wajinga. Na tumeamua 2027 hatuko na wewe. Heri wacha tutupe kura yetu, lakini si wewe. Hakuna kitu umetufanyia. Na tukupata hapa ground. Kuna tena mtu mwingine, acha nimchimbe sasa. Kuna huyu mama ambaye tulichagua hapa Turbo.
Wanjohi alipita na Azimio, hakuna sahi.
Huyu mama Janet. Janet hakuna MP ambaye tulichagua hapa chini Janet. Janet amesahau kazi yenye tulimchagua kwenda kufanya. Kazi yake ni kwenda kukimbizana na wanaume huko. Kazi ya hapa Turbo hakuna kitu anafanya. Sisi hatutaki uende ubadilishe oil, tulikutuma uende utufanyie kazi. Sisi hapa by the way Turbo, tuseme tu kweli, mtu mwenye tunajua ni kama MP wetu, mimi tuseme Sudi. Sababu hiyo Sudi ndiye anajua venye watu wanaishi hapa Huruma. Hakuna kwanza anasaidia watu. Sisi tulikuwa tunaomba Janet, kama uko na akili, vijana wote wenye unaona hao. Janet, yani haunako tu pesa yenye unaweza sema nikuje nishikane na hao watu niwasaidie. Kuna huyu kijana wetu huyu hapa, huyu anahangaika, kazi yake hapa hana kazi yoyote, ako na familia, anachoma mahindi hapa town. Kuchoma mahindi kweli, Kanjo anamsumbua. Huwezi msaidia umweke mahali. Janet, tumechoka na wewe. 2027 mama, enda kwako, tafuta mzee apige wewe maji, kaa kwako.
Mimi niko na shida na nini na viongozi wenye tulichagua. Saa hii ni masaa viongozi wajue masaa hii siasa ya saa hii imechange. Hatutapiga siasa saa hii ile siasa ya ukabila. Hatutapiga siasa ile ya kupeana pesa, ile ya handouts. Sasa hii tunapiga siasa ya maendeleo ya vijana. Umeona vijana sasa hivi, vijana mali wako sasa hivi wamepotea into depression, vijana wamekuwa into crimes, vijana wamekuwa like jobless, wamekuwa mpaka wanafanya vitu zenye hazina maana sasa hivi. Most youths wanakufa juu hawana kazi. Nataka kuambia hawa wenye tulichagua viongozi wetu. Viongozi wetu, kuna pesa ya youth fund kwa county. Mbona hiyo pesa isifikie vijana? Kuna sponsorship yenye vijana wanafaa wapewe ya TVET yenye vijana wanafaa wapelewe, kama ni salon waende salon wafanye kazi, ama mechanics ama tailoring ama hizi. Mbona vijana wasipewe hizo opportunities waende wafanye, watoke kwa crimes? Nataka ni call out every politician ama leader mwenye tulichagua akuwe responsible na afanye kazi yake yenye tulimchagua, akuje kwa ground. Sasa hivi vijana wako njaa, wapewe kazi, watoke kwa crime scenes zenye tunaona vijana wanauawa, wameiba simu, wamesnatch simu, vijana wamekuwa into drugs, wanalewa. Mtu anakuja asubuhi anaenda kutafuta kazi, anakosa kazi, inabidi aenda kule jaba juu ndio asahau kazi yake, kazi alikuwa anaenda kutafuta. So kama ulichaguliwa saa hii mtatudanganya because tuko na few days to election, tuseme hivyo, tuko na few days to election ama few months. Mtatudanganya saa hii, lakini we've been seeing each and every politician, any leader mwenye tulikuwa tumechagua wenye amekuwa na mwananchi. Kujeni kwa ground msaidie vijana, pesa ya vijana yenye mnakula huko ndani, mkuje mtufanyie kazi. Na basari pia, basari ni pesa ya maskini. Mbona mnagawa basari kwa manyumba zenu? Hatujaona any poor family yenye anapewa basari, mnagawa kwa landlords. Mkuje mpee basari to the poor people. Basari ni pesa imekuwa was meant for poor children, poor kids kusomea. Ni hayo tu kwa sasa.
Naitwa Kelvin Ondinya, kwa jina lingine ni Bracket Mugaka. Nilikuwa nasema kuhusu mheshimiwa wetu Janet Sitienei. Kuna nafasi nimesikia wamepeleka vijana nje ya Kenya kwenda kufanya kazi. Hawa vijana wenye wamechukua wamepeleka nje ya Kenya, kama sisi wakaaji wa Huruma, kama Turbo constituency, pale penye kura ziko mingi ni Huruma Ward. Na wewe mwenyewe unajua Huruma Ward kama 2022 ilikuwa ngome ya Azimio. Kwa kura kidogo yenye ulipata, I was your campaigner wa Huruma Ward. But mimi kama campaigner wako, hakuna kitu yote yenye nimeachieve kutoka kwako mheshimiwa. Na ukiangalia kwa watu wenye ulipeleka nje, hakuna kijana hata mmoja kutoka kwa bunge mwenye ulinikirudi ndani kwa majina wenye yenye ulipeana ni vijana wengine hatujui. Na kwa hiyo Huruma mheshimiwa, watu hawakutaki.
Lakini mimi kama Mugaka kutoka hii Huruma nimekuuza kwa muda mrefu, lakini mimi hakuna kitu chochote chenye nimeachieve ama nimegain kutoka kwa kama mheshimiwa. Juzi pesa nimekuwa tu PCA, ilikuwa yes no yes no. Nika approach PA wako Ken, akaniambia unipigie simu after 2 weeks. Kumpigia ananiambia eti niko busy nitakupigia, mpaka wa leo hajaipiga. Mheshimiwa, 2027 na iko mbali na bado unatuhitaji na sisi tunakuhitaji. Kama sisi wakazi wa Huruma tucompensate kwa hiyo ofisi yako, sana sana vijana ya uko na hiyo opportunity ya kupeleka vijana nje. Ni wangapi wenye wamepanda kutoka hii Nyathiru, hii bunge la mwananchi Nyathiru hapa Huruma? Hiyo ndio swali mimi nakuuliza mheshimiwa, tusaidie kabisa, sana sana mimi kama kijana mwenye nimekufia miaka mingi hapa, nakuomba ni hayo tu.
Tunaumia, tunaumia, hatuna kitu, tumekonda bana. Eish. Huyu kama anakula huko mzuri, shauri yake, lakini watu wengine hatukuli.
Supige two term, sema two term.
Hapana, two term nini? Anionyeshe ni kwa nini nimpe two term.
Sema two term nikutumie 100. Sema two term.
Eh?
Nikutumie 100.
Hapana, mimi si yuko kwa two term, yuko kwa two term.
Kulia hapa tu. Sema two term.
Na Sifuna, mtu asikutishe. Mwelekeo wenye umechukua ni hiyo, Waluhya tuko na wewe. Ungana na Natembeya huko, ungana na Musalia toe huko. Aame.
Hapana.
Waluhya tuko nyuma yako Sifuna. ODM sio chama ya Waluhya, undeni chama yetu huko, tutoke nayo Western na twende nayo.
Si mko na DAP?
Raundi negotiation ya Waluhya ni kwa meza.
Mko na DAP? Mko na DAP?
Hiyo DAP ndio tunaenda wote huko.
Mko na Ford Kenya?
Negotiation ya Mluhya ni kwa meza. Kama Ruto utarudi tu tamu, sitaki kujua, lakini Waluhya tunakuja slow, tutapigia mtu mwenye tunapenda. Unanipata? Sio lazima tupigie mwenye tunaambiwa. Raila ameshinda akitusumbua, akitutumia, akitutumia, anaenda negotiation ya Wajaluo, anaacha Waluhya wanahangaika huku chini. Raundi hii tunaenda na Sifuna, Natembeya na watu Waluhya viongozi wamekubali kwenda na ground ya Western peke yake. Ukipinga ground ya Western nyumbani, nyumbani Natembeya mtu asikutishe, Sifuna mtu asikutishe. Nyinyi ndio viongozi wa Waluhya saa hii na nyinyi ndio future yetu.
Kwani Waluhya mko na viongozi wangapi?
Mudavadi, Wetangula wamezoeka. Na acha ni advice President Ruto.
Nyinyi mko na kingpin wangapi Waluhya?
President, wewe ni president wetu, lakini saa hii mtu anaweza kutafutia kura Bungoma, labda Natembeya ama Sifuna.
Kila mtu ni kingpin.
Hii watu wengine tumefukuza, hii watu wengine tumefukuza wote.
Sifuna alianguka kaondoe ubunge bwana. Wewe unasema vitu gani?
Raila ndiye alifanya Sifuna akaanguka kandi ubunge, kumpea chama yenye Wabukusu wanunuangi.
Kuna ODM.
Unapata Wabukusu wapendi ODM, hiyo ni kama kuuza tishu Mombasa.
Na mbona hapana?
Sifuna, Sifuna rudi nyumbani.
Hapana.
Toka kwanza. Ni hivyo. Mimi ni mtu ya Sifuna.
Wacha amalize bwana.
Mimi kiza.
Malize. Wacha amalize bwana. Wacha amalize.
DAP oye! DAP oye! DAP oye! Sifuna oye! Natembeya oye! Bana, sisi tumeona mwenyewe Sifuna. Hawa ni watu wako na wako hapa, wako hapa Huruma, watu wa Uasin Gishu County.
Nani?
Tutafute
Hapo kama kuna kura alileta kumaanisha Sifuna amekuwa useless. Mbona Sifuna sasa hivi anapigania ODM, anataka rudi ODM kama anasema sasa hivi ati huko Wabukusu wako kwa ODM. Mbona Sifuna anataka kupigania ODM anaenda mpaka kotini? Yes. Chama ni ODM sasa hivi tuko na youth leader Oburu mwenyewe.
Oburu Gen Z.
Gen Z mwenyewe. Yeye ndio party leader.
Party leader.
Oburu ndio party leader wa ODM.
Party leader.
Yeye ndio kusema sasa hivi tukupea mwelekeo sasa hivi.
Oburu the party leader.
Hatuwezi enda kwa Munyoro sasa hivi. Wamunyoro ameshapanga nyumba yake sasa hivi. Wamunyoro amepanga nyumba yake na amesema wanagawana 50-50. Amesema Nairobi ni Wamunyoro peke yake. Sisi kama ODM tukienda kwa Wamunyoro tutapewa nini? Ndio ameshagawa kila kitu. Sisi tutapewa nini? Sifuna kama ni mwanaume ako na makende mbili na tatu, aende afungue chama yake na akuwe na wafuasi wake Wabukusu hao wamfuate. Na tuone hao Bukusu kama watafuata Sifuna kwa hiyo chama yake. Chama ni ODM na youth leader ndio party leader. Oburu ndio party leader.
Safi. Oburu Gen
Oburu ndio.
Waluhya oye! Nachukua fursa hii kujibu mwenye amesema hapa Sifuna ati sijui ati hana makende mbili. Kwa hii dunia hakuna mwanaume ako na makende mbili, ni moja. Ni moja.
Uko na makende moja.
Makende moja.
Kwani wewe uko aje?
Sikiza. Hao makende mbili wenye wanajishasha kwa makende mbili wameenda paka wapi? ODM mmetutumia sana. Waluhya miaka mingi.
Bila mulio hakuna mahali.
ODM bila Mluhya hakuna ODM. Bila Mkisii hakuna ODM.
Hakuna ODM.
President, mimi sijui ni nini unaenda kutafuta huko hivyo Nyanza huko. Hakuna kura. Hao watu wako na kura milioni 2 pale kwa maji.
Na wakupigia Raila 700.
Kwa maji na wakupigia hata Raila. Watu 700 wakupiga kura.
Wakupiga kura walilala.
Unapata?
Sifuna mtu asikutishe.
Ni Bukusu ndio alifanya Raila kaanguka.
Unanipata? Ukienda Western Bukusu wako na namba kubwa sana.
Alikuwa anaandaa maandamano.
Sifuna kabla hata Bukusu wako na namba kubwa sana Western.
Sifuna hakuleta kura ya Bukusu kwa nini?
Hakuna kabila Western inashinda Bukusu kwa kura. Sifuna uko na kura na uko na watu ya nyumbani na tutakusupport.
Raila alienda na chama yake.
Na ukuje nyumbani.
Raila alienda na chama yake.
Ati? Wajaluo wa Nyanza sijui wapi whatever, nyinyi kama mnafuata mzee mkongwe, sisi Waluhya tunafuata kijana mdogo.
Mwenye naongea kama analala.
Unaona? Mzee anaongea analala, anafunga macho.
Sasa Mkisii na hiyo 2,000.
Mzee anaongea leo hii, kesho anaongea hii, anaongea leo hii, anaongea kesho hii.
Gani huyu?
Huyo mzee hata tukimpigia kura hata kaa siku mbili kabla hajaacha hiyo kiketi.
Gladys Wanga mwenyewe ameacha chama yake
Unaona? Kama ndugu yake ni mdogo amepigania hajapata, mzee atapata wapi?
Naongea.
Waluhya mjipange, twende tupangane na Natembeya na Sifuna, tuone vile na Osotsi na viongozi wetu Caleb Amisi, Eugene, tuko wengi.
Na Caleb Amisi.
Twende kwa meza tupiganie haki yetu, tuundiwe mabarabara Bungoma, tuwekewe airport Bungoma, tuwekewe Kakamega, tuwekewe vitu Vihiga wapi na Busia.
Unataja vitu gani? Unataja hichi?
So Bukusu mkiweka Bungoma
Sisi ndo Sifuna saa hii. Sisi ndo Sifuna. Sisi ndo Sifuna.
Endelea Sadi.
Mr. Speaker, saa ingine lazima tuongee facts. Unajua mimi nikiona Muluya hapa ananiambia ya kwamba ati Sifuna ametosha, wakati Sifuna before patiwa Secretary General ya ODM, Sifuna alienda Kanduyi kusimama kama mbunge na chama cha ODM, hakufikisha hata kura 20,000. Hakufikisha. Sifuna akatoroka Kanduyi,
Mara tatu.
Chama ndio mbaya.
akakimbia mbio, akaenda Nairobi.
Alisimama mara tatu.
Chama ndio mbaya.
Alipofika Nairobi akajaribu seneta, Sakaja akapeleka yeye nyumbani.
Chama ndio ilikuwa mbaya. Alikuwa kwa chama gani?
Sifuna, Muluya akiniambia kwamba Muluya amejipanga, Waluya wako na kingpin 8.
Mwambie ache.
Kuna hapa saa hii mtu anakuambia tuko na Natembeya, Natembeya anasema tawe, tuko na Eugene ule na achana na huyo, siasa yake ni ya matanga. Saa hii wamerudi wako kwa Sifuna, kesho wako kwa Malala, kesho kutwa wako kwa Wajackoyah, hiyo ingine wako kwa Mutata, ingine wako kwa Salasya. Sasa Mr.
Wote ni viongozi.
Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Wote ni Gen Z.
Speaker, so saa ingine tukisimama na shangaa nasikia Muluya anatuambia, sikiza, sikiza, sikiza. Muluya anatuambia kwamba ati mimi,
Wewe ni nani? Mluya wewe sema wewe kama Mluya ama wewe kama.
ndugu yangu, ngoja kuwa mvumilivu, vumilia, tunaongea siasa.
Ongea statement Mluya anakuambia ama Mluya. Mwenye amesimama hapa si ni Mluya, wewe si ni Mluya. Wewe si ni Mluya. Ona anasema Mluya anasema.
Mr. Speaker, mimi Mr.
Sadi, endelea.
Speaker, kwa maoni yangu,
Maliza unipe kitu.
Mr. Speaker,
Huyu ndo wa Busia kwa
kama jamii ya Muluya inataka uongozi wa taifa la Kenya, kitu ya kwanza waunde chama. Hauwezi fukuza ODM Western na unaleta DCP. Mimi nataka niulize Waluya, tulikuwa na nomination hapa, by election zilikuwa Kenya mzima.
Huyo mtu ni msenzi.
DAP ikasimamisha MCA Kisa East pale Khwisero, lakini nilishangaa sana DCP kutoka huko kwa Munyoro inashinda na DAP ilikuwa hapo.
Na wewe Sifuna alikuwa anatetea hawa watu.
Candidate wa DAP alimaliza namba 60. Nataka mheshimiwa mwenye atasimama hapa aniambie hiyo kura ya nomination huyo MCA alikuwa namba ngapi? Nakimbia mbio mpaka pale Kabuchai, wakashindwa pale kwa Ford Kenya, wakashindwa kuleta candidate wa DAP. Leo hii Muluya anasimama hapa akiniambia Natembeya DAP. DAP ni chama ya Uhuru Kenyatta bwana. Wajinga waliisha hii bwana, hii Kenya bwana, my friend. Kama si Uhuru Kenyatta.
Na ODM ni ya nani?
Sikiza.
ODM ni ya sema yote, ODM ni ya nani?
Uhuru Kenyatta. Tulie.
Eh?
Wachani niwapange.
Aseme.
Kwanza bwana.
Wacha kupange.
Sadi, usipange.
Mr. Speaker, Mr.
Endelea.
Speaker, mimi nataka kusikiza.
Ndio naulize.
Mr. Speaker, Waluya wana chama. Chama yenye sisi tunajua ni huyo Wetangula Ford Kenya, na wataki Ford Kenya. DAP kuna wengine hapa chama ni hakuna chama Mr. Speaker. Deputy party, ukiniambia party leader Mubukusu, deputy party leader Mubukusu, secretary general Bukusu, sijui treasurer Bukusu. Ukienda ODM, party leader wa ODM Gen Z mwenyewe youth leader Jaluo, deputy party leader Simba Arati Kisii, second deputy party leader Abdinasir, governor Mombasa.
Kila kabila iko ndani. Hey. Hey. Hey.
Secretary General Catherine Omanyo. Hiyo ni chama ya kitaifa.
Kwani Kenya iko na kaunti
Hauwezi tuambia kama DAP, chama ya Muluya, Chama ya Muluya,
hiyo amehesabu nne. Ingine 42, 40. We.
DAP iko Trans Nzoia, lakini haiwezi simamisha hata MCA pale Kapenguria, na Trans Nzoia inapakana na West Pokot. Haiwezi. DAP haiwezi hata simamisha, Haiwezi hata simamisha MCA Teso.
Ndio tunaanza hiyo msingi. Tunataka Bunge ni moja. Tunaanza hiyo msingi.
Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli si kweli? Tu saa ingine tusemengo kweli, Mr. Speaker. Hauwezi kuwa hapa, mimi nataka Wewe unaniambia wewe ni supporter wa DAP.
Wewe utakuja hapa.
Ah, sungoje bwana, hata huwezi ongea. Mimi nataka mheshimiwa Mr. Speaker, huyu Willy ako wapi? Aniambie Secretary General wa DAP ni nani? Hao Waluhya hajui hata Secretary General wa DAP, ama kuna mtu anajua Secretary General wa DAP? Secretary General wa DAP ni nani?
Hawezi tuambia hawajui.
Hamujui. Secretary General hawajui, watakwambia ati chama ndo inaanza, chama ndo inaanza.
Ambaye ni Mbukusu.
Bukusu, Bukusu, Bukusu. Asante sana.
Ndaanza na kusema kuwa usimdharau mkunga na bado usasi ungalipo. Hii inaenda to ODM group. Sisi kama Mulembe Nation, sisi ndio tumesupport ODM na sisi ndio tumekuwa nyuma ya ODM. ODM kukua penye imekuwa popular Kenya, Mulembe Nation ndiyo imefanya. Ukienda Luo Nyanza kura milioni 2, na sisi yenye yetu ni divided, tunatoa kura karibu milioni 3 tunaongeza. Kwa hiyo ukienda Kenya mzima, only Mulembe Nation inapeana ODM kura mingi. Sasa saa hii tumekuwa kitu bure, mnaanza kutuona, mnaweza tutupa huko kaa karatasi. This time we are with you. Hakuna mahali tu, mkitutoa tuko ready, tutatoka, na kwa sababu tutajijenga, si lazima tuwafuate, na msituambie sisi tumekuwa kitu bure. We are here na tuko hapa kwa ajili ya Mulembe Nation. Hatutaki kujua wala ni Sifuna wala ni nani, only kama ni kiongozi wa Mulembe tunamheshimu, na pia nyinyi mtuheshimu vile sisi tuliheshimu wenu. Kama mmeona njia yenu ni ile, without sisi hatujali, tuko penye tutakuwa ndio penye tutakuwa. Hatutaki kujua kama tutakuwa na nyinyi ama nini. Mkitaka mtu waje ni sawa, lakini tuone kama mtamake, kama myuko na sisi. Sisi ndio tumeweka mahali penye muko. Upande wa Sifuna, msione kama Sifuna ati ametolewa. Hiyo ni political wave. Kuna mtu amekaa chini akaona maybe hao watu nikifuata huyu sita make, wacha nijaribu huyu tutoe tuone watu watabehave aje. Na watu wanaona kama anatolewa itakuwa kitu bure. Hapana, kuna mtu amecheza game, anataka kujua wave ya siasa inaenda na kina nani, kwa ODM ni kina nani, ni nani wanabaki. So hapo watu wasiende ati oh, huyu ameenda hivi na hivi. Hapana, muangalie sana. Mimi
So mi naona hii ni game plan tofauti, kwa sababu kulingana na sheria za chama, chama ya ODM ilikuwa inasema kwamba the party leader akikufa wako na three deputies, one of them anakaa kama interim party leader. Hiyo haikufanyika. Walienda wakakaa chini wakajadiliana, wakasema sisi tuweke nani akuwe interim. Kivyangu mi naona hii ni political conmanry, kwa sababu naona ni kama hawa watu wakikuwa wamekaa chini, ni watu wanakutana, wanasema nyinyi tucheze double chance, kwa sababu Ruto ni mjanja. Hawa watu usifikirie ati hawa watu wajui Ruto, wanajua Ruto ni mjanja. Wakasema tusiingie sisi wote kwa Ruto, ati tuseme sisi wote tumeingia kwa broad base. Na mzee vile alikufa alisema, nani alisema 2027 ODM haitakuwa kwa ballot? That's the question. Na hiyo kuwa kwa ballot 2027 inaweza fanyika kwa njia gani? Chama ikimerge na UDA, hii chama itakuwa kwa ballot. However how much kina Sifuna wataenda hata waform chama ingine, they are still members wa ODM hata kama wameform chama ingine. I think mta realize kwamba Kuna issue hapa ya certificate kwamba kama kuna mtu atakuwa anasimama na ODM, yeye ndio party leader anasimama kama presidential candidate wa ODM, atasimama bila certificate. Ni nini ata present? Lazima akuwe na certificate. Na nani yako na certificate ya chama ya ODM? Ni Mama Ida Odinga. The last statement yenye alisema wakati walisema wamefukuza Sifuna, kwa sababu hii kufukuza Sifuna sio kitu ilikuwa official, haikuwa kitu ati ilikuwa official, kwa sababu NEC mwenye anaita NEC ikae chini ni Sifuna mwenyewe as the secretary general ambaye ako recognized na political parties. Tribunal ina recognize Sifuna. So hii kitu walifanya na mama akarudia akasema ati baba akikufa hamfukuzi watoto. Kwa hivyo Sifuna hakuna mahali anaenda. So in the background kuna play mara mbili hapa. Sifuna ana play safe kwa sababu yeye anatetea the grassroots ya chama ya ODM. Azimio vision isipotee. The other ones wana save face kwamba hii chama isionekane kwamba ime withdraw kutoka kwa serikali na ilikuwa inapata benefit kutoka kwa serikali. So hapa kuna two faces. Kuna ile face ya kusave chama na kuna ile face yenye tunataka tukue kwa serikali. So in the long run, the either party yenye itawin, kama Sifuna hiyo side yao itakuwa very popular, the whole ODM 100% itapiga kura the other side. Na kama side hii itakuwa popular kwa Ruto, ati wata align na chama ya Ruto ikuwe ndio inatengeneza serikali, wata play double chance. ODM ita play kama iko kwa Ruto. So hii si kitu tunasema ati tunaiangalia kwa juu juu ati tuseme kwamba ati sasa Sifuna ametolewa, Waluhya wote wameenda. Wanaenda wapi? Mumetolewa, mnaenda wapi? Where are you going?
Hii inamaanisha hatuna pa kwenda.
Hakuna mahali mtaenda.
Namaliza.
Mtaenda wapi?
Heri tukae kwa Ruto.
Sasa mkiwa kwa Ruto mutakuwa kwa ODM yenye inakaa kwa Ruto. Mkiwa the other side mnafuata Sifuna, bado hiyo ni ODM yenye inafuata Sifuna, Secretary General wa ODM. Unaona? That's why unaona hata saa hii Ruto alikuwa anasema ataita NEC meeting ya ODM kwa sababu ya founders. Kwa nini? Kwa sababu yeye bado hata akiingia UDA, UDA ni mahali alikuwa anatafuta nao kiti. But in the recess ana recognize yeye alikuwa pia member wa ODM. So Sifuna hata akitengeneza chama, atatengeneza chama, lakini bado atakuwa najua yeye bado ni wa ODM.
Aje sasa.
Kwa sababu yeye bado ni Secretary General. He is still the Secretary General.
Usirudie bana, maliza, maliza, tunataka tuongee.
Kisheria is still the Secretary General. Umeelewa? Juu tunaweza fukuza mtu lakini kisheria hatujamfukuza. Umeelewa? So ni kama tunacheza tu mchezo tu ingine ya kucheza cheza tu, bora tupate mahali weight itaenda. Mahali weight itaenda huko ndiyo ataenda. Nikiongea upande wa Ruto, game plan yake, lakini saa zingine mi ikiona kivyangu, hii ni maoni yangu, game plan yake kidogo ni complicated, kwa sababu hata yeye pia anaweza kuwa ana frontier some people wasimame na hizi machama zingine so that aone uzito ambayo hao watu wako nayo, so that in future hata yeye anataka kuaddress hii issue ya deputy president. Na in the recess ukiangalia 100% hakuna kitu Kindiki anaweza leta. That is the truth. Hata akisema ati ape Kindiki ati a mobilize Mlima, Kindiki has nothing because Mlima si ati about ati utawape deputy president wa kuchukue. Mlima walikuwa nataka kwamba Ruto atolewe. So yeye anataka mtu ambaye atamobilize watu, akuwe na face ambaye inaweza kuwa na mobilization, inaweza mobilize Watu at least yeye akienda run Mombasa, mtu mwingine anaweza run Nairobi akisell the same policy zake. Na nani huyo? Kindiki anaweza campaign Nairobi, Ruto akicampaign Mombasa? Hawezi. So yeye pia anaweza frontier, anaweza kuwa hata ana frontier mtu mwingine, akuwe hata yeye anatafuta kura huko, na mwingine pia atafute kura presidential candidate. Ikifika hapo mwisho, awamaja hawa watu wote hawachukue, ndio itakuwa too late nyinyi mkidecide mseme, ah, tulikuwa tunapenda huyu Sifuna, lakini sasa amepewa deputy president, wacha tu tumpe kura. Mnapea Ruto. Anaweza kuwa na game plan hivyo, kwa sababu hata yeye ni mjanja, hawezi kaa tu hivi hivi ati aseme watu wa mlima wametoka na aseme ati Kindiki ataleta mlima.
Unajua wanabunge, acha tu niwaambie siri moja. Sisi kama Waluhya hii Kenya tuko na shida, na inafaa tukubali tuko na shida, kusema ukweli, na ilianza kitambo, ambapo sisi ni wajukuu ambaye tumezaliwa tu juzi, hiyo shida kama iko. Turudi kwa history, viongozi wetu ambaye walikuwa huko nyuma. Hata mimi babangu venye naongea saa hii, babangu hakusoma. Hiyo kitu imekaa kwa akili yake mpaka akakuwa na hiyo mentality. Unapata hata pia mimi venye naongea hakuweza kunipeleka mbali, alibaki na ile mentality ya kwamba ile spirit ya zamani ya wazee wa Luhya. Si ati hakuwa na uwezo, ni spirit iko inakuanga kwa akili. So kuna kitu acha niwaambie, problem yenye tunasema Waluhya tuko na shida, na by the way, kama kuna kabila tatu hapa Kenya zinajua politics na inajua maana ya siasa, Kikuyu, Mkalenjin na Mjaluo. Hao watu wanajua siasa ni nini. Nyamaza. Mjaluo kupigana mawe kuna kitu anapigania. Si kama wewe mjinga Mluhya unamfuata Mjaluo unaenda kuuliwa na hujui chenye kinakupeleka pale ni nini. Tufuate saa hizi. Kuna viongozi, ngoja kwanza. Nyamaza. Saa hizi unajua Ruto ni president wetu.
Huyu anaweza siasa kweli. Huyu anaweka siasa kwa roho.
Nasema hivi, ngoja kwanza wanabunge tulieni. Nasema hivi, Ruto si mjinga, Ruto ni mjanja. Saa hizi Ruto amesaraundiwa na Kikuyu, Ruto amesaraundiwa na Mjaluo, Ruto amesaraundiwa na Mluhya, Ruto ako na Wakale. Ruto amekaa chini ameangalia watu wote the way wako. Watu tu wenye nimesoma ni wajinga kusema ukweli. Ai Mungu, sijui nilizaliwa kwa hii kabila kwa nini? Ni Waluhya. Unapata kila Mluhya saizi anajitafutia. Tuseme tu kweli. Unapata kila Mluhya saizi anajitafutia. Badala ya hao watu wote, unajua mimi nilikuwa najua nini? Sifuna venye anafukuzwa, nyamaza. Venye Sifuna anafukuzwa kwa ODM nilifurahi. Nikajua sasa ndugu yangu amechanuka, anaenda kutafuta mandugu zake nyumbani wakae pamoja, waunde maneno ya nyumba moja. Lakini yule mtu hajatoka popote, ndio yule ameenda kuomba msamaha tena arudishwa kwa ODM. Ngoja si maneno yake iko kotini. Si analia. Ni nini? Ngoja kwanza. Badala aende atafuta watu wote wakae kwa nyumba sasa waseme tuunde maneno ya nyumba yetu, hata kama tunaenda kwa William Samoei Ruto, tuwe tumetengeneza. Wewe nyamaza kwanza ndugu yangu. Utakuja hapa uongee. Wewe tulia. Mimi acha nimalize yangu, utakuja useme yako. Badala ya watu wote waende, mimi najua nilikuwa najua Sifuna anaenda kutafuta Mudavadi, atafute Natembeya, atafute Wetangula. Wacha kunigusa. Mimi siwezi kuwa Sifuna. Anatafuta Mudavadi, Natembeya. Bwana nyinyi mnaongea vitu gani? Nasema nilikuwa najua uje nani Sifuna ako na akili sasa. Ndio huwa anasema Sifuna hata kumbe hana akili. Ni kizungu tu mingi na hawezi saidia Mluhya. Na nataka niwaambie hivi, kama Mluhya uko na akili, huwezi fuata Sifuna. Unafuata Sifuna ako na nini? Sifuna yeye anatafuta kujidefense Nairobi. Kusimama useneta kule Nairobi. Si ati anajali Mluhya. Hakuna mtu na kwa viongozi wa Luhya by the way, mbele ya Mungu hakuna mtu mwenye anajali Mluhya. Hata Natembeya mwenye tunaongelea huyu Natembeya, nyamaza. Natembeya mwenye tunasema eti anajali Mluhya, hajali Mluhya, anajitafutia kivyake. Angekuwa anajali Mluhya, angetafuta viongozi wake wakae pamoja. Kama walikataa sio kama walikataa. Ngoja kwanza ndugu yangu, kama walikataa, that's why nasema hakuna Mluhya, hakuna Mluhya mwenye anajali Mluhya. So eri sisi Ngoja, heri sisi Waluhya wacha tubaki kwa William Samoei Ruto, sababu sisi ni kama wajane, hatuna viongozi wa kutujali. Wacha tubaki kwa William Samoei Ruto, venye Wajaluo wamebaki kwa Ruto, venye Wakikuyu pia wamekatalia kwa Ruto. Hatuwezi toka kwa Ruto ati tufuate Sifuna, hatuwezi. Hiyo ni upumbavu.
Tumeona Mluya ndiye anatargetiwa sana, si ni kweli? Na tumekuwa hapa miaka mingi. Kitu ya kwanza inafaa ukiongea kama Mluya ujitambulishe kwanza wewe ni Mluya. Tunaelewana? Usiwe kabila ingine unajiweka kwa Mluya na unaongelea Mluya na wewe si Mluya. Kwanza nyumba yetu ya Waluhya sisi wenyewe tunajijua. Vile Mjaluo anajijua, vile Mkisii anajijua, vile Mkikuyu anajijua. Tukisema Natembeya, tukisema Sifuna ni damu yetu. Hatuwezi sema Munyoro na tuache damu yetu. Wanasema wenye hata kama ni mubaya ni we, unaanza na kwenyu ukienda. Si ati tusimama hapo unasema mimi ni Mjaluo nachambua Mluya. Sema hivyo. Usijifanye Mluya na unachambua Mluya. Tunaelewana? Kitu ya pili. Hii bunge tumekaa sana, mmeongelea viongozi wa hapa. Hapa kuna kura mingi sana yenye tunapigianga hapa viongozi MCA, MP nini. Wakati wa kura ikianza wanakuja mikutano mingi, lakini sasa hawakuji. Mimi nimekaa hapa Huruma zaidi ya miaka 10 na hao watu wa bunge hao tunajuana. Mtu akitoka hapa tutajua huyo alitoka. Lakini ukisimama hapo ulize mtu hata mmoja, nani kijana gani ametoka hapa amepelekwa kazi, hakuna. Lakini wakati wa kampeni itafika, mtaanza kutuita sijui komido, sijui nani kwa mabaa. Lakini mkikuja kura mnakuja hapa. Tunawaambia viongozi, sisi hapo wote ni wajua kali, na si ati tunawaomba ati pesa mtupe, tunataka kazi. Kazi ziko hapa, kuna watu wamesomea, kuna watu wa pawaso, kuna watu wa kujenga, na hiyo kazi ziko hapa. Lakini hamtaki kutufikia, mnaita wakora wa broker, badala wakuja hapo wanakula, then mnadhania mko na watu hapa. Tunawangoja na tunawangoja mbaya sana, na kama ni kwa mtu wabolea mtu kwa mtu, tunawangoja nyinyi. Alafu Natembeya na Sifuna, msiongee huko Nairobi, muongee huko mkidhania Mluya ako kila mahali. Kama kuna mtu ukienda mahali ukose Mluya, toka huko mbio. Hapo mahali si safe. Ukienda Mandela, ukienda huko Bomet, ukienda Mluya yako. Si ati usiongee Western, uongee huko ndani huko na Mluya. Hapa Huruma kuna Waluya na tunataka chama Mluya hata hapa tusimamishe. Tukua hapa na MCA Mluya na mkuje tuongee vitu mapema kabla ikifika wakati ndio mkuje. Lupanga ndio kujenda.
Ajenda yangu moja, niko na machache na ni kwa viongozi. Kitu ya kwanza, tumewapigia kura, mmeingia ofisi, lakini mumesahau ground. Hata ukinipatia pesa na hujanipatia kazi, hujanisaidia. Kwa sababu ya nini? Ground, wananchi ndio kura. Na wewe wakati umeingia ofisi umesahau mwananchi. Tuko na familia, watoto wako mashuleni, lakini hatuna kazi. Mwaka inakuja next year, mnataka kura. Je, mmesaidia vijana? Mmesaidia watu kazi? Mmefungua kila viwanda? Hakuna. Mtatusaidia namna gani? Na sisi ndio tunawapatia makura. Mko maofisini, mnaingia sehemu za juu, lakini mnasahau ground. Mwaka inapoendelea kuisha, ndiposa mtarudi, mnataka kura, na hiyo kura ndio nawasupport, ndio mnaingia maofisi. Kwa nini mnasahau wananchi? Kwa nini mnasahau ground? Kwa nini hamwezi fungua viwanda, vijana wafanye kazi, watu wafanye kazi? Ukinipea pesa utanisaidia, fungua kazi, upatie watu kazi. Ni afadhali mtu apate kazi kwa kila mwezi kuliko kumpatia pesa, hiyo haimsaidii. Especially rais, tunakupenda, lakini kwa sababu tulikupatia kura. Kuna jambo moja tu, viongozi wote ambayo wako nyuma yako, lazima kila mtu aingie ground yake, aangalie iko namna gani. Kuna vijana wanateseka, kuna watu wanateseka, watu hawana kazi, lakini kuna sehemu zingine ambayo wenye wako juu au wako na kazi, lakini kuna wengine wako shida. Wakati unaposhika Biblia unaapa ya kwamba nitafanya kazi, lakini wakati unapoweka Biblia chini, wananchi wanateseka, watu hawana kazi. Mwaka inapokuja ndio posa mnafika, mnataka hizo makura. Je, utasaidia mwananchi namna gani? Makampuni zote zimefungwa, makampuni zingine zimeuzwa, lakini kwa sababu ya mwananchi ako na familia, hana mbele wala nyuma, hana kazi, Kwa nini muwezi kuwapatia kazi? Kazi ndio tunalia, si hata pesa, ni kazi. Wakati unaponipatia kazi niweze kupata kwa kila mwezi pesa, hata kama unakata, hata kama inakatwa kiasi gani, lakini ninajua nina kazi. Je, wakati ya Biblia unaposhika, Mungu naye amekutazama, utasaidia wananchi ama utasaidia? Ndio hii inaelekea kuisha, unarudi mara nyingine unasema ninataka kuingia two term. Two term unaingia sawa, lakini utaishika bado, utashika hiyo Biblia na kuwapa huyu mwananchi. Umemsaidia na nini? Kutoka chini umemsaidia na nini? Viwanda hakuna, ndio viwanda inauzwa, kazi hakuna. Kuna wale wachache peke yao ndio wanapata pesa. Je, wale wengi wenye ambayo wamekupitisha kura, mbona wanalia kutoka juu mpaka chini? Watu wako na mafamilia lakini hakuna kazi. Kazi ndio tunalia, si hata vitu vingine, ni kazi. Watu wameumia, watu wanalia, ndio hii mwaka inakuja. Fanya kitendo, hebu fikirieni, kwa sababu ya nini mnashika Biblia na kuapa, lakini baadaye mnaweka Biblia chini, wananchi wanarudi kwa shida. Yangu ni hayo tu.
Kusema kweli, mimi huwa na support William Samoei Ruto na mimi mpaka najiita Mluhya wa Ruto, lakini nataka niambie president wangu kitu moja ama mambo kadhaa. Nataka niambie Ruto akiwa pale State House ama akiwa pale Nairobi, sisi tuko hapa chini Uasin Gishu na katika hii nini constituency ya Turbo. Unajua sometime hata kama una support president, kama kuna kaukweli heri useme tu na ikutoke. Turbo, nataka niambie president, watu ambayo wako Turbo ama viongozi ambayo wako huku chini, hakuna kitu wanajua about shida za mwananchi. Example, tukikuja kama hapa Kapsaret, kuna Mheshimiwa Oscar Sudi, kuna ma MCA wako chini yake, wale watu wako very organized. Sudi anajali watu wa pale Kapsaret, mpaka hata vijana aliwatafutia akawafanyia empowerment, akaempower vijana, akawapea pikipiki, wengine wa magari akawapea, wamama wa biashara akawapanga. Lakini nikiangalia hapa Turbo, Mheshimiwa President, hakuna kitu hawa watu wenye wako hapa Turbo wamefanyia wananchi wa Turbo, hakuna. Na kama itaenda ifike mahali sasa kupanga siasa Turbo, uachane na siasa ya Turbo, sisi wenyewe wapiga kura tuamue. Usituamulie ati ni mumama ama sijui ni nani. Hapana, sisi wenyewe tunapitia shida Turbo, tutajua ni nani mwenye tunachagua. Sababu hawa watu hakuna kitu wanajali about mwananchi wa hapa. Sisi tuko hapa Huruma, tunapitia shida. Watu ambao wako ground, hao viongozi wote, hakuna mtu anajali mwananchi. Wananchi wanapitia maisha mengine magumu, na wewe president huko, watu wanapitia shida hapa chini mingi sana, na president, sisi tunaimba two term. Ni sawa naimba two term, lakini tuseme tu kweli president, nitaimba two term na nikufe njaa? Kusema tu kweli, inafika mahali hata kama tunakusifu tuseme tu kweli, tunakusifu president, lakini nimekuja kugundua watu ambao wanaimba two term sana Kenya, tunakufa njaa, tunahangaika. Ni sawa, unajua sisi ni wako, lakini tafuta mbinu kama hapa Turbo, president please, tunakuomba kuja ground, sikiza, ujue shida zenye tuko nazo. Tuko na shida mingi sana president. Hao watu hakuna kitu wanatujali. Hakuna empowerment yoyote yenye huyu mama mwenye hapa Turbo amefanyia mwananchi wa hapa, hakuna. Wametuacha tu sisi, tuko tu tunarandaranda tu kama umbwa koka, hatujui tunaenda wapi. Tuko tu na sisi ndio tunapiga siasa hapa Uasin Gishu zaidi. Tunakusifu tu. Hata president, wacha tukwambie, kuuza jina UDA hapa imetupea gharama, lakini tunapita ndani hatuogopi. Lakini ikifika sasa kwa mfuko hatuna, so itamaanisha tutakuwa tunapiga two term na tunakufa njaa. President, kuja angalia Turbo, tunaumia. Huyu mama sisi tumeamua tumpeleke nyumbani, usikuje tuambie turudishe huyu mama, hapana. Huyu mama anatuua, tunakufa wakazi wa Turbo, tunahangaika. Huruma tuko na MC anatumaliza sasa, ndiye umbwa ingine chokoraa imetuua, tunahangaika president. Tafadhali tunakuomba hata ukikaa pale, kuja ground, sikiza sisi tunaumia kwa njia gani, utusaidie president. Ni hivyo tu.